Antonio Conte anaweza kukosa mechi ya Tottenham Hotspur dhidi ya Manchester City siku ya Jumapili mara baada ya kufanyiwa upasuaji wa kuondoa kibofu cha nyongo. Kocha huyu Conte alifanyiwa upasuaji huo siku ya Jumatano nchini Italia, ambapo alikuwa akitumia muda na familia yake mara baada ya kuchukua mapumziko ya siku mbili sambamba na wachezaji wake kufuatia ushindi wa siku ya Jumamosi katika kombe la FA raundi ya 4 huko Preston. Baadaye alichapisha kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram taarifa inayosema kuwa anaendelea vizuri. Alikuwa akisumbuliwa na maumivu ya tumbo mwishoni mwa juma lililopita. Maumivu yakazidi katika mechi ya Preston na kisha kuwa makali zaidi alipokuwa Turin, ambapo mkewe pamoja na bintie wameendelea kuishi tangu amehamia Tottenham Hotspur. Alipotafuta matibabu zaidi, kocha huyu mwenye umri wa miaka 53 akagundulika kuwa alikuwa na tatizo ambalo linafahamika kama cholecystitis, yani kuvimba kwa kibofu cha nyongo, na kwa kawaida husababishwa na mawe katika nyongo, na akashauriwa kufanyiwa upasuaji mara moja. Meneja msaidizi Christian Selin aliingia kati wakati wachezaji wa Tottenham Hotspur waliporejea mazoezini siku ya Jumanne, lakini pia akasimamia zoezi la uhamisho ambalo pia limemhusisha mwenyekiti wa klabu hiyo Daniel Levy na timu ya kuajiri ambayo inaongozwa na mkurugenzi mkuu Fabio Paratici. Taarifa zaidi zinasema kwamba kutokuwepo kwake hakukuwa kumeiathiri sana timu katika swala zima la usajili. Kwa hivyo sasa hicho pia ndicho kinachoendelea kwa upande wa Antonio Conte, ambapo yupo katika hatihati ya kukosa mchezo dhidi ya timu yake kwa maana ya Tottenham Hotspur itakayomenyana na klabu ya Manchester City. Vipi City wategemea utelezi ama itakuwaje? Tupe komenti yako hapo chini.